Watu wa one term pia wana spread propaganda, kwa sababu juzi nimeona kiongozi mwenye naheshimu sana Sifuna akihojiwa anasema ya kwamba yeye hataki affordable kwa sababu Mluhya anaishi mahali kuku anaweza ishi, so hataki affordable kwa sababu kuku haiwezi ishi kwa affordable. Na mimi nataka niambie Wakenya wajue hiyo mambo ya Sifuna ya kwamba hii affordable wakati Ruto anajenga, nataka kupeana example na kijiji yenye Sifuna anatoka pale Bungoma. Affordable ikijengwa Bungoma, utapata sasa ukifanya research, kwa sababu Bungoma imebeba Wabukusu watu wengi, lakini ukiangalia pale Bungoma utapata hao Waluhya wenye wanakaa pale ni wengi kuliko land yenye wako nayo. Like for example, unapata mumezaliwa kwa boma watoto sita na shamba mko nao 1 acre. So inamaanisha hii shamba hata mkigawana hata quarter haiwezi tosha kila mtu.
Kabisa.
So shamba ni kidogo na kila mtu umejua, si Wajaluo na Waluhya tunapiga boma. Ukipiga boma tunamaliza shamba, tutakosa mahali pa kulima. So Ruto akijenga affordable pale Bungoma town, inamaanisha utatoka reserve uende uishi town. So ile shamba yako yenye ungekuwa unajenga nyumba yako, unalima, unatoa chakula.
Kabisa.
Like for example, tukiangalia hii dunia, tuko na countries like China, watu wanakaa town. Unasikia? Kuna countries zenye watu wanakaa town, unapata huko reserve watu wanalima lima tu. So hivyo ndio venye Ruto pia ako na hiyo project, kwa sababu kama sasa watu wanapinga affordable. Affordable ikijengwa hapa Jacaranda 10,000 houses. Watu 10,000 wenye wataishi kwa hizo nyumba watatoka hapa hapa ndani. Wakishatoka hapa ndani wakuje waishi hapo, inamaanisha nyumba zenye wametoka huko 10,000 zitabaki vacant. Hizo nyumba zikibaki vacant 10,000, inamaanisha watu watakuwa wachache na nyumba ziko mingi. Inamaanisha landlord lazima wa reduce bei ya nyumba chini. Itakuwa imesaidia hata mwenye hajaenda kwa hiyo affordable.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unasikia? Hizi affordable zikijengwa hapa, mtu mwenye ako pale kwa gate ya affordable, wewe unaweza fungua nini pale kibanda pale, uweke bibi yako akate mboga pale, utakuwa umecreate bibi yako job.
Kabisa.
Wewe mwenyewe unaweza weka mkokoteni pale, unasombea wamama maji hapo ndani, utakuwa umecreate job. Wewe unaweza chukua pikipiki yako uweke pale kwa gate, unabeba wamama ukipeleka stage, umecreate job. Kwa hivyo hii affordable usiangalie tu ni affordable peke yake. So hii affordable inafaa uangalie ina bigger picture. So hizo ndio vitu tunataka kutembea Kenya tukifundisha watu, na pia at the same time tukifanya siasa, kwa sababu hata pastor, hata kwa matanga mtu amekufa watu wanalia, lakini mtu wa siasa pia lazima apige siasa pale ndani, na tumeona. So as much tunapiga siasa, nikikutana na kijana mwenye pia ako na shida, ameshindwa kulipa nyumba ama chakula hana, ama mtoto mwenye hana school fee, pia tuna chip in kwa hii till yetu na tunamsaidia.
Kabisa.
So hiyo haimaanishi niko two term siwezi saidia mtoto mwenye anaenda shule. Hata mimi niko two term na mtoto wangu anaenda shule. So lazima tusaidiane. Hiyo ndio kwa maana tumekuja na hii kitu. Kwa hivyo mimi naambia vijana wa Kenya na watu wote mfanye registration, registration ni 200 ili tuungane. Hii kitu tukianza, tunaanza na watu wa nyumba tukiendelea.
For the interest of time, I want to say this. Youth, it is high time we become realistic, because there are very many people who are saying the president has done nothing, and yet he has done a lot of things, and we can see. True or false? True. For example, the president promised about affordable housing. Did he build or not?
He built.
He built. Then he talked about Talanta Stadium. Is it there or not?
Is there.
It is there. Then he talked about Hustler Fund. Did you take Hustler Fund?
Yes.
Then if you say, And then there's empowerment for the youth.
Empowerment.
So if you say the government has done nothing, are you talking out of your senses? So guys, it's high time we become realistic. It is high time we come up together, we support the government, because through support of the government, it is where youth will get empowerment. Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Therefore, nikimalizia Bwana President na Bwana SG na Bwana National Coordinator, I want to tell Kenyans, you see these buy goods here. You go there to lipa na M-Pesa. Enda buy goods pale. Eka till number. Ukituma hapo hiyo kidogo bora tuma, jina itakuja pale Kennedy Ochieng. Hii jina iko hapa nadhani ndio jina ya president. Na huyu ni mtu trustworthy, has been entrusted by the entire government. Right?
Yes.
He is a guy who communicates direct.
Asanteni sana kwa majina, mimi najiita Nywele Sauce, mimi ndio bunge la mwananchi, Prime Minister Kenya and abroad. Na leo tumekuja hapa, I think mnaona tumevaa manguo zinafanana. Na hii tumetengeneza hii kitu kwa njia moja. Tumeungana kwa sehemu moja tukaelewana, ndio tukatengeneza hii kitu. Hii kitu tumekuja nayo kwa sababu gani? Mimi ni Prime Minister bunge la mwananchi Kenya mzima. Na mimi pia nilikuwa nataka at least, kwa sababu mimi ni diehard wa two term, nataka at least vijana wenzangu wajue maana ya two term, wajue ya kwamba hata kama wana support Ruto, Ruto amefanya nini na nini Ruto hajafanya. Hiyo ndio kitu ambayo imetuleta hapa kwa Ukubwa. Kitu ya kwanza tumeprint manguo, mkituangalia mnaona tumevaa manguo zinafanana. Hii nguo ukiangalia hapa juu imeandikwa vijana tujue gava. Vijana tujue gava, tulikuja kurealize ya kwamba kuna vijana wanasema tu one term bila kujua ya kwamba Ruto amefanya nini na nini Ruto hajafanya. Sasa hii vijana tujue gava, tunataka kufanya civic education kwa vijana wetu ili wakuwe wakijua government imefanya nini na nini government ina plan kufanya. Kwa sababu kuna vingine, watu wengine, vijana wengine wanaishi huko interior huko nyumbani, hawajui serikali imefanya gani na gani serikali haijafanya. So tutakuwa tunatembea kwa kila bunge la mwananchi Kenya mzima tukifanya civic education, ndio tufundishe vijana wajue gava. That's why tumeandika hapa vijana tujue gava. Hapa katikati tuko na vijana na Ruto. Ukiangalia V na Ruto. So Ruto tumechora kwa cartoon kwa sababu umejua vijana wengi wanapenda madoido. Tumeona hapa vijana wa Kenya majenzi wanachora mpaka Ruto, sijui Ruto amekufa, sijui Ruto amefanya nini. Sasa ndio tukaweka Ruto kwa cartoon hivi, ndio at least wale maadui wetu wale watu wa one term, hata wakichora Ruto kama Ruto amekufa, sisi bado tunapenda tu Ruto, kwa sababu tunajua ni president wetu na tunajua kazi yenye anafanya. Kitu ya pili hapa chini, kitu ya tatu hapa tumeandika gava ni yetu. So itakuwa hivi, tukisha kufundisha gava, vijana tujue gava. Tukisha kufundisha ujue gava ni nini, sasa we unajibu gava ni yetu. So tunasema vijana tujue gava, vijana tujue gava.
Gava ni yetu. Gava ni yetu.
Sasa hiyo ndio slogan yetu, kwa sababu hii Kenya slogan zimekuja mengi. Slogan ya kwanza ilikuja hapa juzi ya kwamba tukukadi watu wa two term wako kadi, watu wa one term pia wako kadi. So hatujui ni watu wa gani wako kadi. Na hapa venye mnatuona, unapata mimi ni Mjaluo, huyu ni Mluhya, huyu ni Mmeru. Inamaanisha tuko na regional balance. Inamaanisha hii ni like-minded people. Tumekuja tukaelewana kitu moja and that's why tukakuja na hii slogan. So mimi naambia vijana wa Kenya, hii ni kitu ambayo imebeba vitu mingi, kwa sababu hapa Kenya tuko na vijana ambaye mtu alisoma amaliza form 4, school fee alibakisha shule, so certificate yake imekwama pale. So group kama hii tunaenda kufungua WhatsApp group itabeba hata watu milioni. So pale utaweza kupata usaidizi. Kwa sababu gani? Tutakuwa tuna link hao viongozi wetu na tutakuwa tunapata hata wasaidizi wetu kutoka huko diaspora. So huyu kijana, kama hii certificate inafanya usipate kazi Nairobi, kwa sababu hapa Nairobi tuko na vijana wengi hawana kazi, na ukiuliza kijana nakwambia mimi nimeenda kwa kampuni na nimenyimwa kazi kwa sababu sina certificate. So vitu kama hizi tutakuwa tunachukua kijana kama huyo tunamfanyia interview. Hizo vitu tunapost kwa WhatsApp group yetu. So pale tutapata maybe kiongozi wetu hapa Kenya, ama upate tu well wisher mwingine, hata mtu wa kutoka diaspora ama kiongozi mwingine hapa Kenya anaweza kusaidia, ama sisi wenyewe tuchange mia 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 mia. Kama ulikuwa umebakisha 10,000 kwa shule, tukulipie ili upate certificate upate kazi, kwa sababu vijana wanahangaika kwa vitu zingine za ujinga. Kitu ya pili, unapata hapa Kenya kijana anapitia challenges mingi na inafanya mpaka vijana wanajinyonga juu ya shida kama hizo. Kijana amepata shida, lakini mtu anaweza share nayo hakuna, na hiyo shida ni ya 5,000 tu peke yake. So sisi, mimi kama party leader, utakuwa namba yangu nitaweka tu hapo, utakuwa ukinipigia ama unatuma tu message pale kwa WhatsApp, mimi nitaku inbox, unanielezea shida yako, unaniambia tu wenyewe Nywele Sauce, mimi nilikuja Nairobi na mimi kuja Nairobi kuna ndugu yangu ama kazini yangu alikuwa ameniambia nikuje Nairobi. Kufika country bus akanizimia simu. Nikaingia kwa street, mimi sasa ni chokora bila kujua nimeingia kwa uchokora namna gani. Huyo kijana tutaenda pale tumchukue, tumchangie pesa kwa hiyo WhatsApp group ili tufanye nini? Ili arudi kwa maisha yake ya kitambo. Kwa hivyo hii kitu imebeba vitu mingi, imebeba vitu mingi sana. Hapa Nairobi tuko na vijana. Mtu maybe mtoto yake amekwama kwenda shule. Kijana alifukuzwa kazi, bibi pia ni housewife. Kitu kama hiyo ukiandika pale kwa WhatsApp, nitakuinbox pale. Niangalie shida ya huyu kijana ni gani. Mtoto aende shule kwa nini? Tutachukua huyu mtoto tutamleta hapa ama mahali yako. Nitampigia content nikimuombea usaidizi. Wale ma well wishers, wale mafans wangu wenye wako nje na wenye wanafurahia kazi tunafanya, watakuwa wana chip in na wanasaidia huyo kijana, huyo mtoto aende shule, kwa sababu tunajua masomo ndio inaweza tengeneza maisha yetu ya kesho. Kwa hivyo hii ni kitu kubwa, tunataka kutengeneza WhatsApp group kuanzia leo, na ndio kwa maana sisi pia leo tumekuja hapa na till. Hii till najua watu watatutusi nayo ati yo watu wa tutam ni ombaomba. Hii Kenya tuko na tabia moja. Unapata viongozi wetu ambaye walishatengeneza, mtu anaenda na ndege, mtu anaenda na gari, anatoa pay bill na anachangiwa mamilioni. Sisi ni maskini, tuko hapa Jacaranda. Tukitoa pay bill ya kwamba tusaidie vijana wenzetu ambaye wanahangaika, Mtu bado anatuma comment section akitutusi. Wewe unatutusi na wewe ndio uko na shida, inafaa tukusaidie. So mimi nasema hii Kenya tumeona Raila Amolo Odinga aliweka paybill akachangiwa. Tumeona Kalonzo Musyoka ameweka paybill akachangiwa. Saa hii Sifuna anaweka paybill anachangiwa. Nao ni watu ambao wanaenda na mandege, wanaenda na magari. Sisi hatuna hata waya ya baiskeli.
Tunatembea mguu.
Na sisi tunataka tukusaidia vijana wenzetu, wamama wajane wenye school fee imeshinda. Kwa hivyo sisi tunaomba ma well wishers, pochi la bia, nini ndio hii? Till iko hapa.
Till by
Till tuko nayo hapa, buy goods tuko nayo hapa. Ukiwa diaspora, ukiwa Kenya, uko na 100, uko na 50, tuma hapa.
kona five.
Hii pesa itatusaidia kwa njia mbili ama tatu. Hii pesa, kitu cha kwanza, inatusaidia kwa transport kutoka hapa kuenda kama Bunge la Mwananchi Kisumu, kutoka hapa kuenda Bunge la Mwananchi Mombasa, kwa sababu tunataka kutengeneza group. Hii pesa itatusaidia kwa njia mingi. Kijana mwenye atakuja pale ndani ambaye ako na shida ndogo ndogo za 2000, 5,000 hizo tunaweza solve. So we ukiwa unaniwatch hapo na we ni kitu tumesema hapa imekufurahisha, umekuwa fan yetu, we ni mtu wa two term die hard. Najua 100 haiwezi kushinda, 50 bob haiwezi kushinda. Uko na roho safi, uko na 10,000, uko na 50,000, tuma tu hapa, itatusaidia kwa vitu mingi sana. I think tuko wengi hapa, wacha niwachie mwenzangu pia aongee kidogo. Karibu sana.
Haya, asanteni sana. Mimi kwa majina ni Joseph Asamba, nikiwa ndiye Secretary General. Ya, nikiwa mimi ndio Secretary General wa hii vuguvugu. Kwanza kabisa nataka wapinduke kwa mgongo msome ni majina gani ziko pale. Haya. Hii ni vuguvugu ya Two Term Network of Kenya, ambayo ni vuguvugu ya vijana kutoka hapa Jacaranda. Baada ya kuangalia tukaona ya kwamba kuna watu wanasema one term bila kujua na wengine wanasema two term bila kujua serikali inafanya nini. Wengine wanasema kwa sababu kabila yao inasema na wengine wanasema kwa sababu marafiki zao wanasema. Lakini sisi tuliamua ya kwamba tufanye sensitization na civil education, kuambia mtu kwamba sema two term na sababu, ambapo toka tuonyeshe taifa zile projects ambazo serikali imefanya, zile projects ambazo serikali inatazamia kufanya na zile projects ambazo ishakamilisha. Kwa sababu serikali yetu tunaona inafanya kazi, lakini Kenya because hawana civic education na kujua serikali inafanya nini, wanasema tu one term. Kwa hivyo tumekuja na hii vuguvugu, na hii vuguvugu tunataka ikuwe vuguvugu kubwa kabisa ambayo tunataka tuzunguke 47 counties of Kenya, tukiwaambia Wakenya kwamba serikali inafanya hili na inatazamia kufanya hili. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tumejikusanya na hii kikundi yetu haina ukabila yeyote. Tumesema ya kwamba tuta accommodate kila mtu. Huyu ndio party leader wetu ambaye ni Nywele Sauce. Mimi Joseph Asamba ndio SG wa hii kikundi na ni Meru, yeye ndio coordinator wa hii kikundi. Na tunataka tutatembea katika mabunge zingine zote kwa sababu tunataka hii structure tena itakuwa expanded. Kwa hivyo tumekuja hapa kusema ya kwamba sisi tuko na paybill ambayo tunataka watu watumie, followers wetu na supporters wetu, ukuwe one term, ukuwe two term, wewe tu support. Usikuwe mtu wa kusupport wale wa mtu anataka upresident, lakini mtu anataka kusaidiana wengine chini ukose kumsupport. Utatusupport followers wetu, supporters wetu kupitia kwa hii paybill 43 60 467, ambapo tutapata fedha za kuhakikisha kwamba tunatembea Kenya mzima. Kwa hivyo tunataka tutaenda kuform a WhatsApp group. Kama wewe uko Kenya hii na unataka uko na haja sana ya kujiunga na hii kikundi, tutakuwa na WhatsApp group ambayo itakuwa na Wakenya wote ambao wako na haja na miradi za serikali na hii wako na haja ya kusaidiana kutangaza injili mzuri ya serikali. Tutakuwa na WhatsApp group kubwa sana ambayo itawa accommodate ili muingie pale ndani tusaidiane kama Wakenya. Hatuna ukabila yeyote. Mandugu zetu wa kutoka Rift Valley, tunajua nyinyi mlitupea kijana yenu mzuri sana William Ruto, anatusaidia kazi na tunaona kazi anafanya.
Kabisa.
Sisi tuko hapa Nairobi tumesema tumekubali Ruto, tuna protect Ruto, tunatembea na Ruto kwa sababu ya kazi yake mzuri.
Tumekubali. Two term.
Kabisa.
Nyinyi mko nyumbani, tunajua Wakale wengi hamuko na Nairobi, lakini mkiwa nyumbani tusaidieni kupitia kwa hii paybill. Sisi tukiwa jijini Nairobi tutasimama na serikali ya William Samoei Arap Ruto.
Ruto
Hapo.
Na sisi tumesema ya kwamba hatutaki watu waseme kwamba ni ukabila na hatutaki mambo ya vurugu.
hapo sawa.
Unajua vijana wengi Wamewekwa jina la goonism kwa sababu ya kukosa kuelewa, lakini tunataka sensitization ambayo tutakuwa nayo itasaidiana pia kumaliza mambo ya ugoonism. Na katika hii vuguvugu letu tunasema together as one. Tutakuwa wimbo yetu ya campaign itakuwa wimbo ya Lucky Dube inasema together as one. Haitakuwa ati oh mambo, hapana. Tukienda Nyeri tunasema together as one. Tukienda Kakamega tunasema together as one. Tukienda Migori na Homa Bay tunasema together as one. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa vuguvugu letu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ya, kwa majina naitwa Christopher Mudharimu. Sitaongea mingi sana. Yangu nitasema hivi. Hii vuguvugu yenye tumeanza, tumeanzia kwa sababu ya tumeona watu wanatupoteza, wanasiasa wanatupoteza. Sisi tumesema wacha tukue private. Tunataka hivi. Tumeangalia platform zetu kwa wale viongozi wanaopinga serikali na wenye wanasupport serikali, kuna vitu zingine hawaongei. Tumejitolea kama jamii wa Kenya wote. Tukasema tunataka tuende kwa kila kaunti, kwa kila eneo bunge, tukiangalia Ruto amefanya nini. Ili vita isikuje ikakuwa pale 2027, kila Mkenya kama kila kijana ajue Ruto amefanya nini, nini hayafanya na amefeli nini na nini.
Kabisa.
Kwa sababu wale wanaopinga Ruto hakuna fact wanaokuja nao waseme Ruto alisema hii barabara itajengwa, haijajengwa.
Kabisa.
Unapata kijana anapinga Ruto na hajui anampinga kwa nini. So tumekuja tukisema haijalishi Ruto atachukua kama nani kama deputy. Sisi hatutaki wa kabila. Hata akitaka atoe kwa mbinguni, bora Ruto akuwe president. Hiyo tu tunataka. Hiyo ndio maoni yetu. Kitu ya pili, wanao support serikali, hatutaki watu wako ndani ya serikali. Tunaomba support hapa. Mkisha tusapotia hapa, tutafika kila eneo bunge ya Kenya. Out of 296 tutafika.
Kabisa.
Tutahakikisha wale wa vijana hawajui Ruto amefanya nini, tunaonyesha hadharani. Atalanta ndio hii, Bomas of Kenya ndio hii, viwanja ndio hii, soko ndio hizi. Hiyo ndio tunataka. Na wale wanaotupinga na wao tunawaomba tafadhali, wenzetu, hata nyinyi ni wa Kenya. Tukishindwa sisi kama watu wa Two Term Network tutakubali, na sisi tukiwashinda mkubali. Lakini kujeni na fact, hazina matusi, hazina mkija na agenda zenye hatutukani viongozi wala kutusi mwenye kwa serikali wala mwenye ako ndani ya serikali.
Kuja na agenda.
Yangu sina mingi, ni hiyo tu peke yake.
Haya, sawa.
Asante sana. Mimi kama kawaida nafahamika kama political analyst. I am a member of this team. This is a good initiative. Na mimi nilikuwa nikisema kwamba tunataka kwanza, slogan yetu ya kwanza ni peace Kenya mzima.
Hivyo.
Yes. Hiyo ndio sasa tunataka, hatutaki confrontation yoyote. Na mimi tena niko na group zangu na iko huko Mombasa, iko huko Homa Bay County, na mimi niliahidi William Samoei Ruto, I will give you 100% votes. Na kupitia hii saa hii tuko watu we are together. We are together saa hizi as we speak, na hii ni njia mbadala yenye hakuna mtu has been barred out. Kila it is never too late. Na itafika wakati sasa hii kitu itakuwa imetoa matunda, na usikuje sasa useme kwamba sasa I was part and parcel of this thing, alafu sasa utu rebrand kama sisi ni watu wenye wakora, sijui hizo jina mbaya mbaya.
Kweli
Na sasa saa hizi tuko hapa, wanasemanga akufai kwa dhiki ndo rafiki wa dhati. Saa hizi ukitusaidia, saa hii ukisimama na sisi, sisi pia tutarudisha mkono.
Kabisa.
Na hiyo ndio sasa kitu tunataka. Sasa hii ndio paybill na hii kitu iko na uwazi. Na saa hizi bado it is never too late. So tukuje pamoja tuingie hapa hadi sasa tuangazie hii injili moja ni Ruto two term.
Two term.
Na hii ni network na ita network kila mtu. Ndio sasa tuko na ecosystem system yetu yenye tungependa ifanye kazi.
Kabisa.
Asanteni sana.
Thank you so much. Eh? Yeah, members of the fourth estate, our president of Vijana Tujue Gava, Bwana SG na Bwana National Coordinator. I am very much delighted today to be here. And Mr. President, I want to tell you for a fact, under Chapter 4, the Bill of Rights, we have the right to association. We have the right to associate, to form our movements that are meaningful, movements that are going to help the people of this country. So, Mr. President, I'm going to use English because I want to speak to the people of diaspora who maybe they're not understanding Kiswahili. Because this thing is a very big thing. And Mr. President, I can assure you, you are known almost everywhere in this country and also in the entire globe. So, Vijana Tujue Gava is a very big movement, and this movement is just got a lot of positivity. And that is why our fellow member here has said it's not a movement that maybe it is meant for a certain region or maybe a certain tribe. No, we are tribeless. We are people who are committed here to make sure that we help every youth in this country. And Mr. President has made it very much clearly here that maybe there is a youth who came to Nairobi and maybe his relative, his phone was off. And therefore this guy became stranded, maybe somewhere there in the CBD. So through this initiative or through this movement, that person can be helped. True or false?
True.
True or false?
True.
Haya, vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Therefore, I want to say this for the record, that Vijana Tujue Gava is a very big movement. And this movement is known all over the country. I am coming from Mombasa, and I've traveled all the way from Mombasa to here, right? And I've used a lot of ways of transport. I've used an aeroplane. I've been picked from there by a Mercedes Benz. Then from there, I came direct to this Jacaranda ground. People have invested a lot of money in this movement to make sure that it goes very far. Therefore, for the interest of time, I want to say this. Youth, it is high time we become realistic, because there are very many people who are saying the president has done nothing, and yet he has done a lot of things, and we can see. True or false?
True.
For example, the president promised about affordable housing. Did he build or not?
He built.
He built. Then he talked about Talanta Stadium. Is it there or not?
It's there.
It is there. Then he talked about Hustler Fund. Did you take Hustler Fund?
Yes.
Then if you say, And then there is empowerment for the youth.
Empowerment.
So if you say the government has done nothing, are you talking out of your senses? So guys, it's high time we become realistic. It is high time we come up together, we support the government, because through support of the government, it is where youth will get empowerment. Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Therefore, nikimalizia bwana President, bwana SG na bwana National Coordinator, I want to tell Kenyans, you see these buy goods here. You go there to lipa na M-Pesa. Enda buy goods pale. Eka till number. Ukituma hapo hiyo kidogo bora tuma, jina itakuja pale Kennedy Ochieng. Hii jina iko hapa nadhani ndio jina ya president. Na huyu ni mtu trustworthy, has been entrusted by the entire government. Right?
Yes.
He is a guy who communicates direct. So I want to say this guys, tukuje pamoja sisi kama vijana. Changia kwa moyo mkunjufu. Na huu mchango si mtu tu wa two term peke yake achangie. Hata mtu wa one term ukiona hii kitu pia inaweza kusaidia in future, changia, si ni kweli? Kila mtu anaruhusi.
Anaruhusiwa.
Hata ndugu zangu hapa 40 state na 50 state, hao watu wa media wote pia nyinyi mnaruhusiwa kusupport movement yetu, na tuko pamoja, na M ni ku make sure kijana anatoka pale chini na at least ana come somewhere ambapo atakuwa meaningful, atakuwa na maisha mazuri, ata make sure familia yake anakula vizuri na anajiendeleza. Na kwa mimi niko hapa na mimi ni Muislamu. Waislamu ni watu ambao ni trustworthy. Na mimi kama nimekuja hapa sijakuja kimchezo mchezo. I've been very much convinced to be here. Otherwise ningekuwa somewhere. Thank you so much. Mwenyezi Mungu awabariki abundantly. Thank you so much.
Hapo sawa.
Wadaki.
Tutam.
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 Mi ndo Bosch Junior na nimefika hapa, I was passing by, nikaona mambo ni tutam hapa, nikasema siwezi fanya nini, siwezi pita. Ruto amefanya kazi mzuri, kila mtu anaona, na wale wenye hawezi ona, nasikia mtakuwa mnatembea mavijiji nini, mfanye sensitization, ndio? Sasa mi nataka kusema hivi, hii initiative mmeanza ni poa kabisa, na tena itasaidia wananchi. Hata mimi nilikuwa na shida kule nyumbani, nilikuwa na kitu kingine nilikuwa nafanya huko Kisumu, but unfortunately hizo vitu zilifanya nini, ziliibiwa. So kwa hii sasa I think sisi kama watu wa two term tutakuwa tunafanya nini, tunasaidika na hii kitu tumeanza. Hii ni good initiative by the way, President, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Sasa tunaomba Wakenya hivi, mtusaidie. Unaona hao maviongozi most of the time ukipata shida haezi akakuja akafanya nini, akusaidia. Na hii initiative yenye mmeanza saa hizi I think will help a lot, si ndio?
Kabisa.
Two term.
Two term.
Ruto mpaka 2032.
Yes.
Si ndio?
Correct.
Power.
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 Asanteni.
Asanteni sana. Karibuni.
Nzuri kama hiyo. Nini kitu ambayo tutakuwa tunashughulikia kwa hii movement yetu si mambo ya siasa peke yake. Tutakuwa tunasaidiana kwa mambo mengi, kwa sababu tumesema tu vile nilisema mara ya kwanza, Ya kwamba tuko na vijana ambayo wanapitia changamoto mingi, na hizo changamoto kuna zile zingine zenye sisi pia tunaweza maliza bila kufikia William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto akiwa pale juu president ni commander in chief, hawezi kutana na mwananchi wa kawaida saa yoyote. Huyo ni mtu anakutana na mwananchi wa kawaida saa zile amekuja rally ama saa zile amekuja ku launch any project. So mimi kama diehard wa two term, sisi ndio tutakuwa tunafungua WhatsApp group yenye tutakuwa tuna communicate na watu pale ndani. So mtu akiwa na shida, mimi ni rahisi kunipata kwa sababu mimi natembea kwa kila bunge la mwananchi, na pia namba yangu ukipiga nitachukua, na pia kwa WhatsApp group registration tumeweka hapa. Utakuwa ukitaka kuregister kukuwa member wa hii group unatuma 200 shillings hapa. Ukishatuma 200 shillings hapa, unanipigia ama unanitumia message kwa WhatsApp, then tunakuadd kwa WhatsApp group. So unakuwa kwa WhatsApp group. Kwa sababu gani nasema hii WhatsApp group ni important kufungua? Registration tunataka ya kwamba ndiyo wewe pia tukusaidie wewe, at least wewe ni member wetu, kwa sababu charity begins at home.
Kabisa.
So mtu akipata shida ni rahisi hata kusaidia mtu mwenye tuko naye kwa group kwanza, kwa sababu mimi hakuna vile nitatoka hapa niende nisaidie mtu Kibera na kijana wa hapa Jacaranda hajasaidika, ama kijana mwenye kwa hii group hajasaidika. So mimi ningeomba vijana wote, hata wamama, wazee, kila mtu, registration ni 200 shillings, unatuma kwa hii till number, itatoa Kennedy Ochieng. Ikishatoa hii, unaweza ni WhatsApp kwa namba yangu. Namba yangu ni 0701 708235. Hiyo ni ya WhatsApp. Unaweza ni WhatsApp hapo uniambie Nywele Sauce nishatuma, ama mniforward hiyo message nimetuma na pesa hapa, so that na kuadd kwa hiyo WhatsApp group. Kwa hivyo sasa ukiwa na shida unaweza ni inbox pale, then nakuja, mtoto yako amekosa school fee, naweza kuja pale na hii group yetu, tunapiga content kama hatuna hiyo pesa, tunapiga content, nasema huyu kijana anadaiwa 10,000 school fee na imemshinda mama yake kwa sababu mama yake ni jobless. So huyu mtoto tukishampea platform kama hii, atapata mtu wa diaspora ama mtu wa Kenya mwenye ako na roho mzuri, mwenye anaweza simama na yeye, ama mtu wa serikali atasaidia huyu mtoto aende shule.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Tuko na mambo mingi. Kijana ametoka nyumbani, amefika country bus kupigia mtu mwenye alikuwa anakuja kwake, simu ni mteja. Kijana anachukua njia rahisi, anaingia kwa ninja. Au vijana kama hao wakitupata, tutakuwa tunawatoa pale kwa street, kwa sababu kuna kijana tu ako hapo na kichwa si mbaya, ni shida tu yenye anapatia ndio kupale. So kijana tukimleta hapa, tutakuwa tunaweza msaidia, tumtafutie nyumba, tumrentie nyumba, alafu tumfungulie hata kama ni biashara kidogo, hata kama ni kumnunulia troli auze nayo mayai. Hiyo ni biashara hata 3,000 inafungua stock.
Kabisa. Kabisa. Hiyo ni empowerment.
Na hizo ni vitu William Samoei Ruto hawezi fanya. Ni sisi watu hapa kwa ground ndio lazima tumwambie ya kwamba William Samoei Ruto, tuko na changamoto fulani fulani, tunaomba uchip in. Kwa hivyo that's why tumesema ukiwa wewe uko hapo nje ama wewe ni kiongozi yoyote, this is the high time uchip in kwa hii agenda yetu. Utume kitu kidogo hapa, ile kitu Mungu atakubariki nayo. Usitume ile yenye utalala njaa, ile yenye mtu Mungu atakubariki nayo.
Kabisa.
Tukipata ya huyu, tupate ya huyu, tupate ya huyu, tuunganishe, itasaidia vijana wawili. Na mimi upendo yangu, kwa sababu mimi ndio bunge prime minister Kenya and abroad, nikisaidia watu watano, record itakuwa, kwa sababu mimi pia siku moja nitatamani kusimama kiti, na record itakuwa ya kwamba Nywele Sauce wakati alikuwa prime minister alisaidia watoto watatu, iko kwa record.
Kabisa.
Kwa hivyo hiki tumefungua tusaidie wale watu hawajiwezi.
Kabisa.
Yes.
Na maybe kuna mtu angependa kujua kabla atoe support yake kwenye hii kikundi yenyu. Hii kikundi yenyu mmeiform ni kikundi tu ya kawaida ya kusaidia?
Okay, hii kitu tumeifungua hivi. First of all, hii saa hii tunaelekea siasa, na mimi ni mtu wa tutam damu na sitabadilika. Mimi ni mtu wa tutam. Kwa hivyo as much as nasaidia watu, pia na support Ruto. So kusupport Ruto kwangu haiwezi fanya nisisupport mtu wa one term. Mtu wa one term akiwa na shida nitamsaidia kama binadamu Mkenya, lakini mimi ni mtu wa two term. And that's why tumekuja kusaidia watu wa two term pia, kwa sababu tuko na vijana wengi ambaye mtu anasema tu one term na ajui ya kwamba anasema one term kwa sababu gani.
Kwa sababu gani?
Ukimuuliza agenda ya one term ni gani, ana Ruto amekosea, amefanya nini mbaya, ajui.
Vijana.
So mtu kama huyu anafaa kufanyiwa civic education, and that's why tumetengeneza slogan ya kwamba vijana tujue gava, na kijana tunamfundisha, akishajua anajibu gava ni yetu.
Kabisa.
So slogan nasema Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Hivyo so tutakuwa tunatembea kwa kila kituo tukifundisha vijana kazi ambayo William Samoei Ruto amefanya, ndio tufanye nini? Ndio tujue ya kwamba ni nini imebaki na nini haijabaki.
Kabisa.
All in all, naambia Wakenya muregister kwa hii kitu. Registration ni 200 bob. Ukiwa na kitu yako unaweza tu support. Ukuwe mwanasiasa, ukuwe mtu wewe si mwanasiasa. Ukuwe two term, ukuwe one term. Kwa sababu kusaidia mtoto orphan haijalishi wewe ni one term ama two term.
Kabisa.
Kusaidia mama ya mjane haimaanishi wewe ni one term ama two term.
Kabisa.
Hii project imekuja ni project mzuri, kwa hivyo mimi naomba Wakenya wote na watu wetu wenye wako diaspora mchangie na moso mafans wangu. Ningechukua hii fursa kuwashukuru. Mmekuwa mkinisaidia nikipata shida, mnanipigia, mnani WhatsApp wenye wako majuu, mnanipigia, mnaniuliza Nywele Sauce Kenya inaendelea aje, mnatupea site. Kwa hivyo mimi ningeomba mafans wangu still bado mzidi kusimama na sisi, ndio sisi pia tupate nguvu ya kusaidia watu wetu. Asanteni. Kabisa. Mmoja, kuna mtu mwenye amechip in kwa hii maneno. Kitu yenye inaendelea hapa ni ya kwamba tulikutana like-minded people. Mimi nilikuja na hii slogan na mimi nikashare na marafiki zangu au wawili watatu, tulikuwa watu watatu. So far unapata mtu kama huyu hakuwa na pesa ya kubrand nguo, so yeye bado hajabrand nguo, lakini hizi nguo unapata huyu amebrand yake, mimi nimebrand yangu, huyu amebrand peke yake. So ile kitu niliwatumia tu ni hii logo tu peke yake. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote mwenye amewahi amekuwa akichip in kwa hii maneno. That's why tumekuja kusema kwa ule mtu mwenye anaweza chip in, ndio hii kitu ikuwe kubwa. Unaweza fanya registration or unaweza tu support. Unaweza tu support through this number na inatoa Kennedy Ochieng. Na hapa tuko sawa, na mimi ndio kiongozi wa hii kitu. Na nitafanya juu chini ni make sure ya kwamba hii kitu imewaka. Na mimi naomba viongozi, hata kama uko hapo nje hutaki kutuma pesa yako, unaweza ni WhatsApp through my phone number 0701 708235. Utuite, utupe mkutano, utuite pale appointment, nitakuja na watu wangu, then tukuexplainie ile kitu yenye tutatoa ikuwe na accountable. Yes.
Na nikiongezea moja, one minute.
Yeah, okay.
Hii kitu ilikuja aje? Huyu jamaa kuna wakati kulikuwa na mama alikuwa ako stranded na mtoto wake ya school fee na tulichip in. Ndio sasa sababu hii kitu sasa tulikaa up nayo.
Yes.
Yes.
Okay, another thing mtu anaweza jiuliza pia, hii kitu mtu akitaka kuwa support anawa support according to be kama nini empowerment ama kama kuwa support political, kuwawezesha shughuli zenyu za kuzunguka kueneza injili ya two term or whatever, ama mnataka kusapotiwa kujiinua kama youth, kama empowerment ama political?
Okay. Mimi nimejibu mengi, ningeuliza, ningeomba wewe pia
Okay. Swali langu ni kuwa mna request support.
Yes.
But mtu kabla atoe support yake anataka kujua anaitoa kwa in which direction. Mnataka support ya political kuwasaidia kuhubiri. Pale mwanzo mmesema mnajaribu kueneza injili ya Ruto, watu waelewe kila amefanya na kile baada anapanga kufanya.
Yes. Yes.
So hii requesting mna request support ni empowerment, mnataka kujiinua kama nyinyi, maybe mwenye hana kitu ya kufanya kama kazi, maybe mtu afungulie ka biashara ndani ya wale ambao mmejianzisha nyinyi kwanza, ama mnataka kusapotiwa kipolitical, kisiasa?
Yes. Okay, umeuliza swali mzuri na nataka kujibu. Mimi first of all, mimi kama Nywele Sauce, mimi ni mwanasiasa na mimi ni mtu wa two term. Na kwa hii Kenya hata hao wenye wamepangana hapa, kuna mtu wa two term, kuna mtu wa one term. Ni democratic yako kusema one term ama two term, lakini hiyo haituzuii kufanya kazi. So mimi kama mtu wa two term nikaonelea kwamba saa hii unapata kijana ama mama akuko reserve anasema one term kwa sababu ajui kazi yenye Ruto amefanya, kwa sababu huyo mama ana smartphone. Ukimwambia ya kwamba Ruto amejenga Talanta Hela hapa Nairobi, huyo mama atajua aje?
Nana hata TV.
Ana hata TV. Ukiambia kijana wa reserve huko ya kwamba Ruto anajenga affordable, ye mwenyewe anaishi kwa nyumba ya nyasi, atajua aje mambo ya affordable? That's why tunataka kufundisha watu na ujue watu wa one term pia wana spread propaganda, kwa sababu juzi nimeona kiongozi mwenye naheshimu sana Sifuna akiujiwa anasema ya kwamba ye hataki affordable kwa sababu Mluya anaishi mahali kuku anaweza ishi, so hataki affordable kwa sababu kuku haiwezi ishi kwa affordable.
Na hiyo ni kama amesema Githurai.
Na mimi nataka niambie Wakenya wajue hiyo mambo ya Sifuna ya kwamba hii affordable wakati Ruto anajenga, nataka kupeana example na kijiji yenye Sifuna anatoka pale Bungoma. Affordable ikijengwa Bungoma, utapata sasa ukifanya research Kwa sababu Bungoma imebeba Wabukusu watu wengi, lakini ukiangalia pale Bungoma utapata hao Waluhya wenye wanakaa pale ni wengi kuliko land yenye wako nayo. Like for example, unapata mumezaliwa kwa boma watoto sita na shamba mko nao 1 acre. So inamaanisha hii shamba hata mkigawana hata quarter haiwezi tosha kila mtu.
Kabisa.
So shamba ni kidogo na kila mtu, umejua si Wajaluo na Waluhya tunapiga boma. Ukipiga boma tunamaliza shamba, tutakosa mahali pa kulima. So Ruto akijenga affordable pale Bungoma town, inamaanisha utatoka reserve uende uishi town. So ile shamba yako yenye ungekuwa unajenga nyumba yako, unalima, unatoa chakula.
Kabisa.
Like for example, tukiangalia hii dunia, tuko na countries like China, watu wanakaa town. Unasikia? Kuna countries zenye watu wanakaa town, unapata huko reserve watu wanalima lima tu. So hivyo ndio venye Ruto pia ako na hiyo project, kwa sababu kama sasa watu wanapinga affordable. Affordable ikijengwa hapa Jacaranda 10,000 houses. Watu 10,000 wenye wataishi kwa hizo nyumba watatoka hapa hapa ndani. Wakishatoka hapa ndani wakuje waishi hapo, inamaanisha nyumba zenye wametoka huko 10,000 zitabaki vacant. Hizo nyumba zikibaki vacant 10,000, inamaanisha watu watakuwa wachache na nyumba ziko mingi. Inamaanisha landlord lazima wa reduce bei ya nyumba chini. Itakuwa imesaidia hata mwenye hajaenda kwa hiyo affordable.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unasikia? Hizi affordable zikijengwa hapa, mtu mwenye ako pale kwa gate ya affordable, wewe unaweza fungua nini pale kibanda pale, uweke bibi yako akate mboga pale, utakuwa umecreate bibi yako job.
Panda mboga.
Kabisa.
Wewe mwenyewe unaweza weka mkokoteni pale, unasombea wamama maji hapo ndani, utakuwa umecreate job. Wewe unaweza chukua pikipiki yako uweke pale kwa gate, unabeba wamama ukipeleka stage, umecreate job. Kwa hivyo hii affordable usiangalie tu ni affordable peke yake. So hii affordable inafaa uangalie ina bigger picture.
Angalia kwa bigger picture.
So hizo ndio vitu tunataka kutembea Kenya tukifundisha watu, na pia at the same time tukifanya siasa, kwa sababu hata pastor, hata kwa matanga mtu amekufa watu wanalia, lakini mtu wa siasa pia lazima apige siasa pale ndani, na tumeona. So as much tunapiga siasa, nikikutana na kijana mwenye pia ako na shida, ameshindwa kulipa nyumba ama chakula hana, ama mtoto mwenye hana school fee, pia tuna chip in kwa hii till yetu na tunamsaidia.
Kabisa.
So hiyo haimaanishi niko two term siwezi saidia mtoto mwenye anaenda shule. Hata mimi niko two term na mtoto wangu anaenda shule. So lazima tusaidiane. Hiyo ndio kwa maana tumekuja na hii kitu. Kwa hivyo mimi naambia vijana wa Kenya na watu wote mfanye registration, registration ni 200 ili tuungane. Hii kitu tukianza, tunaanza na watu wa nyumba tukiendelea. Yes.
Kidogo tu kwa secretary, ingawaje huja.